Machi 2 mwaka 2022, ikiwa ni siku ya 61 ndani ya mwaka 2022. Tunakutana kwenye chimbo la magazeti kuangalia yale yaliyopewa kipaumbele, na mkononi tuna gazeti la Champion Jumatano na gazeti la Mwananchi, pia bila kusahau uwepo wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau uwepo wa gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru ukweli daima. Pia tuna gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mwana Spoti. Ni sauti ya Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia na 0756028371. Hiyo ni kodi ya WhatsApp na Telegram. Na moja kwa moja tukianza kulitazama gazeti la Mwananchi ya Machi 2, 2022, katika habari za kimichezo, wao wanasema kwamba Simba hasira zote ligi kuu. Simba hasira zote ligi kuu. Habari nyingine inasema kwamba Russia yapigwa rungu kali kisoka. UEFA na FIFA, Russia yapigwa rungu kali kisoka. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Nikiliweka kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe wao wanasema kwamba Lwanga kukinukisha Simba Biashara United, hesabu ubingwa za Mtesa Nabi atoa darasa kwa wachezaji wakiifuata Geita Gold Kirumba Ijumaa. Feitoto na Jobu, kupata zaidi kuhusiana na ishu ya Feitoto na Jobu, jipatie nakala yako ya Nipashe. Habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe. Na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima. Uhuru ukweli daima, katika habari za kimichezo wanasema kwamba mastaa Urusi kukosa kombe la dunia kwata. Mastaa Urusi kukosa kombe la dunia kwata. Pablo hasira zake kwa biashara. Habari nyingine anasema kwamba Ogado ya Joel Lwanga ya pagawisha. Ushindi wa Berkane dhidi ya Simba mechi ya kimataifa ni 2-0. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Tukiweka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, na kamata gazeti la Habari Leo. Habari Leo hili ni gwiji la habari Tanzania. Katika habari za kimichezo wanasema kwamba Simba yarejea na matumaini. Prison ya hapa kuwavuruga Mtibwa Sugar leo. Prisons ya hapa kuwavuruga Mtibwa Sugar leo. Habari nyingine inasema kwamba Nabi asema ubingwa bado. Nabi asema ubingwa bado. Naliweka kando gazeti la Habari Leo la Machi 2 na kamata gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti Machi 2, habari za kimataifa wanasema kwamba mabao 6 ya Saido yamefungwa katika viwanja vitano nje na kufunga pia, hiyo ni nukuu. Kocha Saido habahatishi, mastaa wa komaa na mzuka wa ubingwa. Habari nyingine inasema kwamba wenye ligi wametua na moto. Try again ataja mechi za kimkakati Simba. Simba biashara, Pablo amesisitiza kwamba wataivaa timu hiyo kibabe. Habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti katika zile habari za kitaifa. Na habari nyingine inasema kwamba Bwile sim 9 magrupu 286 ya WhatsApp. Mfaume na Mwakinyo iko hivi. Striker Kagera Bangala mtu. Striker Kagera Bangala mtu. Habari hizo za kitaifa. Kwa upande wa kimataifa wanasema kwamba shabiki wa Manchester United ajibiwa kuhusu Haaland, Rice na Kounde. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti, habari ya kimataifa. Nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Champion Jumatano. Gazeti la Champion Jumatano kitaifa, wao wanasema kwamba Nabi afichua siri ya mabao ya Mayele. Nabi afichua siri ya mabao ya Mayele. Ataja namna Makambo anavyoteseka. Striker Simba aingilia kati, asema kwa hili Mayele atafunga sana.
Habari nyingine nasema kwamba kisa kisasi cha wa Morocco, Pablo aanza na hili Simba. Pana rekodi za Mayele, Faisal, Saido na Makambo. Kuweza kuzipata zaidi hizo rekodi za mechi ambazo wamecheza, mabao ambao wamecheza, jipatie nakala yako ya gazeti la Champion Jumatano. Kimataifa, kwa upande wa gazeti la Champion Jumatano, wao wanasema kwamba United inahitaji misimu miwili zaidi. Habari nyingine inasema kwamba timu za Urusi zatengwa duniani, zaondolewa mashindanoni. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Champion Jumatano. Habari nyingine inasema kwamba Chelsea walia na gundu Wembley. Chelsea walia na gundu Wembley. Arsenal yapata hasara ya shilingi bilioni 332. Arsenal yapata hasara ya shilingi bilioni 332. Imekuwa kwa namna gani hiyo? Jipatie gazeti lako la Champion Jumatano kupata undani wa story hii. Shukrani kwako wewe ambao ulikuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Ni sauti ya Dizo Click, Instagram, Twitter, Facebook na TikTok pia. 0756028371, hiyo ni kodi ya WhatsApp na Telegram.